Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu pale ametoa pale ametufikisha. Natumai kila mmoja ako fiti, ako fresh. Leo tuko kwa kesi ya Eugene. Eugene mambo yake imekuwa haiendi fiti from the start mpaka wa leo. Mpaka place yenye bibi yake BECCA alikuja akaintroduce jamaa mwingine kama new boyfriend. Sijui kama utasema new boyfriend ama utasema kwa sababu ni jamaa wamedate for like 2 years. So huyu unaweza sema huyo ni tuseme ni bibi na bwana. So Eugene amekuwa ile worried ya mali yangu nitapata aje? Time imeenda, masiku zinaisha, siku zangu za kukaa Kenya ziko almost over na hakuna venye anaweza delay kurudi US, sijui nitakuwa aje. Na the more siku zinaisha, the more mambo inakuwa ni kaa inaendelea kuwa difficult. So for the past tuseme so juzi I think I was not around, alini reach out akaniambia kuna namba fulani alinitumia, wanajaribu kumthreaten. So mi nikamuuliza, ukiangalia unafikiria ni kina nani hao wanajaribu kuthreaten? Akaniambia yeye hana clue, but mtu mwenye anafikiria mwenye wako na ugomvi na yeye ni huyu bibi yake BECCA, na huyo tu ndio mtu mwenye anaweza mfanyia kitu kama hiyo, na mtu mwenye anaongea ni nani? Mwanaume. So nikamwambia niforwardiwe namba tuangalie ni nani na kwa side gani, alafu tuchunguze tujue anaweza kuwa anataka nini. So after kuniforwardia nilikuja nikarealize namba ni ya BECCA. Mtu mwenye anafanya ushenzi I think new boyfriend yake mpya. So ndio wamejaribu, ndio wame collide waanze ku threaten na huyu jamaa wetu. So mi kitu yenye nilimwambia, tulienda station nikampeleka kwanza tukareport at least kwanza hiyo kitu ikuwe kwa OB, ndio vitu zingine zikifuatilia tujue venye itakuwa, ndio in case anything yao imuhappenie, tukuwe tunajua mtu fulani na fulani ndio wanajua hii kitu nini, sababu sikuwa nataka tufanye kitu hivi hivi. So after nimempeleka, nimejaribu kukaa na yeye nikamuuliza, bro, unaona aje hii story yako, either utaamua utarudi US kama mambo haijaisha ama itakuwa aje, ama wewe unaona utaachana hii story sababu tayari pesa yenye ulikuwa umepoteza ile 3M ulirudishiwa, ama ni kitu gani yenye unaona tunaweza fanya at least yani uone yani mali yako hata kama utaenda useme tu mali yako iko tu safe place yenye. So we had to call daktari mkali, sababu yeye aliniambia saa hii hope yake yenye imebaki, the only hope ni daktari. Na uzuri daktari yeye, I think place yenye alikuwa tu kusikizana, sababu I think alikuwa ametravel, sababu niliacha akiwa nikaa kona kasafari hivi. So daktari alimwambia yeye achill before siku zake zifike za kurudi US, kila kitu itakuwa fresh. So mi kitu yenye na hope kila kitu itakuwa fresh kulingana na venye daktari alimwambia, sababu huu Eugene yeye alikuja akaniambia mi Gidi si kwa ubaya, but saa hii for right now ile option ile op moja tu niko nayo ni ya daktari. Na uzuri daktari yeye alimwambia saa hii kuna kashughuli fulani, which tu kuongea sana, alimwambia mtoto wangu niko kwa shughuli fulani nafanya, wacha nitakupigia but usijali, mambo itakuwa sawa. So hii ile tu kumwambia tu kaa jamaa bro, take heart. Hizi vitu hawa watu wenye wanakutisha tisha hao wasikujalishe kitu saa hii. Saa hii hata akikuwa mgonjwa tu hivi tunajua mwenye tunapita na yeye. Saa hii hata akisemekana amelazwa hosi, tunajua tu mwenye tutapita na yeye. So uzuri tusha track tukajua mwenye hiyo namba, tunajua pahali unaishi, si ati yo ati after kuachana na Eugene ati hatujui place yenye unaishi. Tunajua mpaka house number. Plot yenyewe house number tunajua. So na kwanza kutishia tishia Eugene, hiyo sidhani kaa kuna venye itakuja i add up either anything kwa maisha yako. So please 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 Hii nimeamua tu kuifanya kwa ile kuambia hii upuzi yenye umeanza kuanza kutishia tishia Eugene, hiyo please chill na kitu yenye uko nayo. Kama uliamua kumrusha pesa, chill tu hapo. Mambo itakuja, mambo itakuendea mrama kivyako na huyo boyfriend wako na kiburi yako yenye mko nayo. So advice yangu ya watu ya wasichana wetu wenye wako Gulf na majamaa, watu wenye mlitoka Kenya mkaenda siku, okay, kuna watu wenye wanafikirianga huko majuu mambo inakuanga easy, but mi kitu yenye najua most of watu wengi wenye walienda wakapanda ndege, kuna watu wanafikirianga mtu umepanda ndege uende either kunini kukula raha nini, but most of them walipanda ndege hapa wakaenda place wenye walienda ni hustle tu walienda kufanya huko, na si ati ni place ati wako na ile pressure ati mambo iko fiti. Pia huko ni shida, sijui kama mnanielewa. Si ati walipanda ndege wakaenda raha, walipanda ndege waliacha shida Kenya wakaenda kutafuta riziki kwa nchi zingine, na si ati huko ati mambo ni shwari. Walipanda ndege wakaenda kwa shida. So ile tu imagine ile tu kustruggle yenye una struggle na hizo mashida zote, alafu inafika to extent where kuna mtu wa Kenya yeye kazi yake tu nitumie, nitumie, umeamua tu kufanya kitu fulani, unaanza kudanganywa danganywa, wewe unatuma do, alafu time yenye unakuja Kenya unakuja kuchezwa. Why? Unatumia boyfriend yako, baadaye kinakuja kuna kuramba. Unatumia girlfriend yako, mtu mwenye ulitoa Kenya mlikuwa mmeoana, unaenda huko majuu, mambo inaenda ina katiba inageuzwa hivi, unapata. So please, wenye mko Kenya, kitu ya kwanza mimi naombeanga watu wote wenye wako majuu, wale wanajituma, mademu wetu, majamaa, mtu yote mwenye ako majuu tu mwenye anajituma, na at least mfunguke macho. Naombea sana mkuwe na hiyo knowledge ya kufunguka macho, ndio vitu kama hizi zenye zinahapenia jamaa wetu zisikupate. So please, acha tufikie hapo leo. Hope kila kitu itakuwa fiti. Peace.